Karibuni sana.
Welcome.
Mungu ni mwema.
God is good.
Najua mmepambana wiki nzima.
I know you've worked hard all week,
Saa zingine maisha hapa yanakuwa magumu.
and here sometimes life is hard.
Kuamka asubuhi, kufanya kazi wiki nzima,
You wake up in the morning, you work the whole week,
na mwili unachoka wakati mwingine.
and your body gets tired sometimes.
Lakini vizuri Mungu ako pamoja na sisi.
But it's good that God is together with us.
Karibuni sana.
Welcome.
Vijana karibuni.
Youth, welcome.
Nyinyi ndio kanisa.
You are the church.
Wazee tuko tu kidogo.
The older people are just here for a little bit.
Mimi, huyu mzee.
Him, that mzee,
Mark, na wengine ni vijana.
but everybody else is a youth.
Hallelujah vijana.
Amen.
Yeah, this is very good.
Amen.
Sasa vijana wote ninawapenda sana.
All the youth, I love you very much.
Wengine ungali vidogo wadogo,
Some are very young.
wengine wamekomaa kidogo,
Some are a little bit more grown.
lakini kwa wote kwa sasa hivi
But for everybody,
mimi sasa ni kama baba yenu.
I am like your father.
Kwa hivyo nawapenda sana.
So I love you very much.
Kama ninaweza kusaidia kwa njia yoyote,
If I can help you in any way, I'm here.
niko hapa. Asante sana.
Thank you.
Tufungue Mathayo 23.
Let's open to Matthew chapter 23.
Imekuwa baraka kwangu sana kupitia kitabu hiki.
It's been a real blessing to me to go through this book.
Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimesahau kama Mkristo,
There were some things I'd forgotten as a Christian,
lakini imenirudishia ile hali ya kujua kwamba hili ni neno la Bwana.
but it's taken me back to know that this is the Word of God.
Ningependa kusema hivi.
I would like to say this.
Kama wewe ni Mkristo
If you are a Christian
na hii sio mwongozo wako,
and this is not your guide, I don't know what you're using.
sijui unatumia nini. Kwa sababu kuna njia ambao unaweza kuwa mtu wa dini
Because there's a way you could be a person of religion
na unakuwa na sheria nyingi sana.
and you have a lot of laws,
Lakini hizo sheria hazikusongeshi karibu na Mungu.
but those laws are not bringing you closer to God.
Zinakupatia chuki na wengine.
They're making you hate other people.
Lakini ukitumia neno la Bwana,
But if you use the word of the Lord
unajua kwamba hii ndio taa yako
and you know this is your light in your house, within your family,
katika nyumba yako, katika jamii yako, mahusiano yako kati na wewe na watoto,
your relationship between you and your kids,
mahusiano yako kati ya wewe na jamii yako.
in your relationship between you and your family, if this is what guides you, you will have peace.
Kama hii ndio inakuongoza, unaweza kuwa na utulivu. Sasa tulianza safari ya Yesu kufika msalabani.
We had started with the journey of Jesus going to the cross.
Akaingia Yerusalemu, akashangiliwa, lakini makuhani na wazee wa kanisa wakakataa.
He entered Jerusalem and he was praised. But the chief priests and the elders of the temple refused.
Akaenda kanisani akawafukuza.
He went into the church and drove them away.
Akarudi asubuhi yake, akaanza kufunza.
He came back the next morning and started teaching.
Akafunza mambo mengi.
And he taught a lot of things.
Mafarisayo wakajaribu kumnasa kwa maswali,
The Pharisees tried to trip him with his words,
lakini hawakuweza.
but they were not able to.
Wakanyamaza katika mlango wa 22.
And then they kept quiet in the book in chapter 22.
Kutoka mlango wa 23
From chapter 23, Jesus begins teaching.
Yesu anaanza kufunza. Sasa hawa watakuwa wanasikiza tu na atakuwa akifunza.
So now they'll just be hearing, and he'll be teaching.
Nataka ukumbuke bado karibu siku tatu
I want you to remember that only about 3 days, he will go to the cross.
ataenda msalabani. Kwa hivyo wako karibu sana.
So he's very close.
Amefika Yerusalemu, hatatoka tena mpaka atakapokufa.
He has arrived at Jerusalem. He will not leave again until he dies.
Aliingilia mlango maalum
He went through a specific gate
ambapo kondoo ambao walikuwa wanachinjwa walikuwa wanaingilia.
in which the sheep that would be slaughtered usually go through.
Kwa hivyo yeye amefika.
So he's arrived.
Amenifikiria mimi miaka 2000 ijayo.
He has thought about me. More than 2,000 years ago, he thought of me.
Amenifikiria. Amesema kuna mtu anaitwa Charles Kenya,
He said there's somebody called Charles Kenya.
atakuwa mwenye dhambi.
He's a sinner.
Nataka nimlipie deni ili atakapozaliwa akinikubali nitampatia uzima wa milele.
I want to pay his debt. So when he's born, if he accepts me, I will give him eternal life.
Hallelujah.
Amen.
Sasa tunapoanza mlango wa 23,
So as we begin chapter 23,
Yesu sasa anafunza.
Jesus is now teaching.
Anazungumza na wanafunzi wake na umati.
He's talking to his disciples and the crowd.
Mlango huu hasa unahusu viongozi wa kanisa,
This chapter talks about the leaders of the church, the Pharisees and the scribes.
Mafarisayo na waandishi. Anawazungumzia, atawakemea
He talks about them. He's going to rebuke them
mlango mzima wote.
for the whole book, in the whole chapter.
Kuna mambo atataja hapa
There are some things he's going to say here
ambapo atakuwa anawaambia mnafanya hivi, atakani mfanye hivi.
that he's saying you're doing this and you're not supposed to be doing that.
Leo tunataka tufanye tu mstari wa kwanza hadi wa 13, wa 12,
Today we just want to go through verse 1 to verse 12,
ambapo anafunza
where he teaches
na kuwaambia kwamba wao wamepewa nguvu kama viongozi,
and he's telling them that they have been given power as leaders.
wanakaa katika kiti cha Musa
They are sitting in Moses' seat,
ambapo ni Torati.
which is the law.
Sasa wamepewa nguvu ya ofisi ya kuwa viongozi
So they have been given the power of the office of being leaders, so that they can bless, they can teach, and that they can guide people to God.
ili wabariki, ili wafunze, ili waelekeze watu kwa Mungu. Na wamepewa neno la Mungu.
And they've been given the word of God.
Kwa hivyo hili neno halina shida.
So this word has no issues.
Atawaambia wanaowafunza msikize,
He's going to tell them what they're teaching, listen to that, because it's good.
kwa sababu ni nzuri, lakini wanaoyafanya msifanye.
But what they're doing, don't do.
Yaani hawa viongozi
These leaders,
walikuwa na neno la Mungu.
they had the word of God.
Walipokuwa wakifunza neno la Mungu walifunza vizuri,
When they teach the word of God, they taught well, but behind,
lakini nyuma walikuwa wanafanya vitu vingine ambavyo si vizuri.
they were doing other things which are not good.
Ilikuwa wakati huo, iko wakati huu
It was at that time, and it's also today,
ambapo sisi ambao tumepewa ofisi ya kuongoza.
in which us who have been given the seat of leadership,
Saa zingine unaomhubiri anahubiri vizuri,
sometimes you see a pastor preaches very well, but when he comes out of the altar,
lakini akitoka kwa madhabahu, maisha yake ya Jumatatu hadi Ijumaa
his life from Monday to Friday is not good.
si mazuri. Wakati mwingine anatumia pesa za kanisa
Sometimes they use the offering in a wrong way.
vibaya. Saa zingine analazimisha watu kuleta pesa
Sometimes he forces people to bring money so that he can use it of his own self.
kutumia kivyake. Saa zingine hata tabia yake tu si nzuri.
And sometimes just his behavior is not good.
Kwa hivyo Yesu anasema wakifunza kutoka hapa
So Jesus is saying, if they teach from here, listen.
msikize, lakini hiyo tabia zao wachana nayo.
But their behavior, leave it alone.
Sasa anasema neno la Bwana halina shida,
So he's saying the word of God does not have an issue.
lakini wale ambao wamepewa hiyo nafasi
But those who have been given that position have a problem.
wana shida. Alafu jambo lingine anafunza ni hili,
And then the other thing he teaches is this.
anasema nyinyi wanafunzi wangu
He's saying, you, my disciples,
muhusiane kama ndugu na dada.
you need to relate to each other as brothers and sisters.
Si ati huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo.
Not that this person is higher than, this person is high and this person is low.
Tukikula tukule tu kama ndugu na dada.
If we eat, let's just eat as brothers and sisters.
Najua kuna ile heshima ati oh, pastor apate kinama. Sijui mnafanya mguu drumstick mnahitaji kwa Kinyarwanda. Ile mguu ya kuku ile mnahitaji nyinyi.
Ikivune.
Kivune. Ile kuku.
I know sometimes we have that respect of, okay, for all eating together, but the pastor might that the big leg of the chicken is for the pastor.
Ati kivune ni ya pastor. Na kwetu katika kabila letu
But within our tribe,
gizzard inaitwaje kwa Kiswahili?
it's a gizzard.
Firigisi.
Firigisi. Yeah. Umekuwa ukistudy, okay. That's a surprise. Yaani gizzard mnahitaji kwa Kinyarwanda.
A gizzard.
Mnahitaji gizzard.
Ako kandani kana
Baba anapewa. Mnahitaji?
Kasenda wa boy.
Kasenda wa boy.
Kafukuza ba mama, kafukuza baboyi.
Kasenda wa boy.
Kale mwanamke akikakula anaenda.
Sasa
So,
Sasa kakufuza boy yako.
So whoever the gizzard is there,
Sasa kama tuko ndugu na dada,
if we're brothers and sisters,
hata dada anaweza kula lakini akabaki nyumbani.
even the woman can eat.
Haleluya! Sasa Yesu anafunza
So Jesus is teaching
kwamba tuhusiane kama ndugu na dada.
that we should relate to each other as brothers and sisters.
Na mmeona kama mimi siko, mwingine anaendelea.
And you've seen, if I'm not here, somebody else continues.
Kama mwingine ameenda kidogo, mwingine anaendelea.
If somebody else has gone somewhere else, somebody else picks it up.
Sasa nawaambia msitafute ukubwa na udogo,
So he's telling them, don't look for high positions and low positions.
tumikia tu Bwana.
Just let God use you.
Na aliye mkubwa,
And that is high, and the person who is high
mwenye yako mkubwa, awe ni mtumishi wa wengine.
should be a servant to everybody else.
Huko Maragoli haiko hivyo, sijui kama Ujaluo iko hivyo, lakini nimeona Uganda na Rwanda
In Kimaragoli, it's not like this, but maybe in Luo, but we've seen Ugandans and Rwanda
Rwanda.
wamama wakisalamia wanaenda chini. Ni hivyo ama ni Uganda peke yake?
that when
Uganda na Tanzania.
Tanzania hapana. Tanzania naona wanakusalamia tu hivi.
Uganda.
Hiyo ni ya Tanzania ama hiyo?
Hiyo Tanzania ni hivyo kweli.
Okay.
In Tanzania and Uganda, when the women greet, they to their knees.
Sijaona msichana kutoka Uganda akifanya hivyo, sijaona hapa, lakini nimeona msichana kutoka upande wa Rwanda na upande wa Uganda wakifanya hivyo.
Na Rwanda.
Okay, labda sijui.
He says he's seen
Okay.
here a Ugandan female greet somebody while kneeling, but has not seen in
Maragoli hawezi fanya hivyo.
Maragoli cannot do that.
Yes, kwa hivyo Mungu ni mwema.
So God is good.
Kwa hivyo tusome.
So let's read.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na Kinyarwanda.
We'll read in Kiswahili, in English, and Kinyarwanda.
Aidha Olivia ama Felix atanisomea kwa mmoja wenu atasomea kwa Kinyarwanda.
One of you will read for us in Kinyarwanda.
Mathayo 23 mlango wa 23 mstari wa kwanza hadi wa 12.
Matthew chapter 23 from verse 1 to 12.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yote wanayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana hao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuiguza kwa kidole chao. Tena matendo yao huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa watu na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Naye na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Matthew chapter 22 from verse 1 to 12. Sorry, Matthew chapter 23 from verse 1 to 12. Then Jesus said to the crowds and to his disciples, "The scribes and the Pharisees sit on Moses' seat. So do and observe whatever they tell you, but not the works they do. For they preach but do not practice. They tie up heavy burdens, hard to bear, and lay them on people's shoulders, but they themselves are not willing to move them with their finger. They do all their deeds to be seen by others, for they make their phylacteries broad and their fringes long, and they love the place of honor at feasts And best seats in the synagogues, and greetings in the marketplaces, and being called Rabbi by others. But you are not to be called Rabbi, for you have one teacher, and you are all brothers. And call no man your father on earth, for you have one Father who is in heaven. Neither be called instructors, for you have one instructor, the Christ. The greatest among you shall be your servant. Whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted.
Kinyarwanda.
Some. Maze Yesu avugana n'iteraniro ry'abantu n'abigishwa be ati: abanditsi n'abafarisayo bicaye ku ntebe ya Mose. Nuko rero ibyo bababwira byose mubikore, mubiziririze, ariko imigenzo yabo mwe kuyikurikiza, kuko ibyo bavuga atari byo bakora. Bahambira imitwaro iremereye idaterurwa, bakayihekesha abantu ku ntugu, ariko ubwabo ntibemere kuba bayikozaho n'urutoki rwabo. Ahubwo imirimo yabo yose bayikorera kugira ngo abantu babarebe, n'impapuro bambara zanditsweho amagambo y'Imana bazagura bakongera inshunda z'imyenda yabo. Kandi bakunda imyanya y'abakuru mu birori n'intebe z'icubahiro mu masinagogi, no kuramukirizwa mu maguriro no kwitwa abantu rabi. Ariko mwebweho ntimuzitwe rabi, kuko umwigisha wanyu ari umwe, namwe mwese muri abavandimwe. Kandi ntimukagire umuntu wo mu isi mwita data, kuko so ari umwe, ari uwo mu ijuru. Kandi ntimuzitwe abakuru, kuko umukuru wanyu ari umwe, ari Kristo. Ahubwo uruta abandi muri mwe ajye aba umugaragu wanyu. Uzishira hejuru azacishwa bugufi, uzicisha bugufi azashyirwa hejuru. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa tuangalie ukamilifu wa neno la Bwana.
Let's look at the infallibility of God's word.
Kiti cha Musa.
The seat of Moses.
Endeve ya Musa. Ndio hiyo kiti ya Musa.
The seat of Moses.
Yeah. Anamaanisha nini?
What does he mean?
Vitabu vitano vya kwanza vya Biblia
The first 5 books of the Bible are called the Torah.
vinaitwa Torah, viliandikwa na Musa.
They were written by Moses.
Mwanzo, Kutoka, yote mpaka Kumbukumbu la Torati, vitabu vitano vya kwanza
Genesis, Exodus,
up to Deuteronomy
up to Deuteronomy were written by Moses.
vinaitwa Torah.
They are called the Torah.
Ni sheria ambayo Mungu alipeana.
It's the law that God gave.
Hiyo ndio kiti cha Musa.
That's the seat of Moses.
Na Yesu alisema hakuja kuharibu hiyo,
And Jesus said he did not come to destroy that.
alikuja kuifulfill.
He came to fulfill it.
Sasa Yesu anawaambia hivi, nyinyi mnakaa katika kiti cha Musa,
So Jesus tells them this. You are sitting in Moses' seat.
mnafunza neno la Bwana.
You are teaching the word of God.
Katika tabia zetu za Kiafrika,
Within our African behavior,
saa zingine umwami anapewa fimbo
a leader or a chief is given a staff
kuonyesha kwamba ana mamlaka.
to show that he has power.
Anaweza kuwa mtu mdogo,
He can be somebody really small,
lakini ana hiyo fimbo.
but he has that staff.
Babu yangu alikuwa chief,
His grandfather was a chief.
alikuwa mtu mdogo,
He was a small man,
alikuwa anatawala mahali pengi kabisa,
but he reigned over a huge portion
kwa sababu alikuwa na hako kakijiti.
because he had that staff.
Nafikiri katika Wanyarwanda kunakuwa kofia kubwa na bakora.
I think in Kinyarwanda you have a big hat and
Is that right? Akikuja nyumbani unajua huyo mtu ni wa heshima, si ndio?
When that person comes to the house, you know that person is highly respected.
Sasa wao wana hizo nguvu,
So those people have that power.
mradi wanafunza neno la Bwana.
As long as they are teaching the word of God, Jesus tells them, listen.
Yesu anawaambia msikize. Kwa mstari wa kwanza na hadi wa tatu.
In verse 1 to 3,
Kisha Yesu akawaambia mkutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda.
Matthew 23, verse 1 to 3, then Jesus said to the crowds and to his disciples, the scribes and the Pharisees sit on Moses' seat. So do and observe whatever they tell you.
Kama mchungaji ama mhubiri anafunza katika kutoka neno la Bwana, tenda anachosema,
If a pastor or a preacher is preaching from the word of God, do what he tells you.
si yeye,
It's not him.
ni hii.
It's the Bible.
Akitoka hapa,
If he goes away from the Bible, that's his things.
hayo ni yake. Akibaki hapa,
If he remains within the Bible, do it.
fanya. Hili neno kuanzia mwanzo hadi mwisho haina shida yoyote.
This word from the beginning to the end has no problem.
Mimi naamini hakuna kosa lolote katika hiki kitabu.
I believe there's no mistakes within this book.
Hakuna.
None.
Koma iko mahali nitakana iwe,
The comma is where it's supposed to be.
full stop iko mahali nitakana iwe,
The full stop, it's where it should be.
na original vile iliandikwa original haina kosa hata kidogo.
And the original manuscript has no issues at all.
Kwa hivyo Yesu, wacha niipe baadhi. Fungua Zaburi 119
Let's go to Psalms chapter 119,
mstari wa 99.
89.
Zaburi 119 mstari wa 99.
Psalms chapter 119, verse 89.
E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele,
Forever, O Lord, your word is firmly fixed in the heavens.
halibadilishwi.
It doesn't change.
Isaya 55
Isaiah chapter 55,
mstari wa 11.
verse 11.
Hilo tutasoma kwa Kiswahili, Kiingereza na Kinyarwanda.
This one we'll read in Kiswahili, English, and Kinyarwanda.
Isaya 55
Isaiah chapter 55,
mstari wa 11.
verse 11.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
ndiyo litakalokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Isaiah chapter 55, verse 11, so shall my word be that goes out from my mouth. It shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose, and shall succeed in the thing for which I sent it.
Kinyarwanda,
Niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje rizamera, ntirizagaruka ubusa, ahubwo rizasohora ibyo nshaka, rizashobora gukora icyo naritumye. Amen.
kokora, kufanya, gukora.
Gukora.
To do.
Neno la Bwana litagukora.
The word of God will do.
Ninaweza kujaribu kufunza watoto wangu,
I can try to teach my children, and I try, and sometimes I will fail.
na nijaribu, na wakati mwingine nitashindwa, lakini nijifunze kitu kimoja.
But I learned one thing.
Wakati walikuwa wachanga,
When they were small,
tulikuwa na majioni,
in the evening,
tulikuwa tunaita madhabahu ya Bwana,
we used to have the family altar
ambapo tungejifunza neno la Bwana.
where we would learn the word of God.
Sasa si maneno yangu, nawapatia neno la Bwana.
So it's not my words. I'm giving them God's word.
Hilo liliwasaidia sana.
That helped them a lot.
Ukiuliza Daniel mambo aliyojifunza kama angali miaka 3 atakwambia.
If you ask Daniel what he learned when he was 3 years old, he will tell you.
Bado anakariri Marko 1 nafikiri ni 45 ama namna hivyo.
He had memorized Matthew, I think around chapter 15.
Yeah, with God nothing is impossible. Na Mungu hakuna, nafikiri he still remembers that.
With God, nothing is impossible. I believe even up to now, he still remembers it.
Ukimuuliza atakwambia alijifunza lini.
If you ask him, he'll tell you when he learned it.
Kama unataka kulinda jamii,
If you want to take care of your family,
tumia hii.
use the Bible.
Maneno yako yatasaidia,
Your words will help, but they have no power.
lakini hayana nguvu. Lakini hii ikiingia ndani inasaidia mtoto.
But the word, when it gets in, it helps the child.
Awe Clemson
Whether they're in Clemson, it will help them.
itamsaidia. Awe Afrika itamsaidia.
Whether they're in Africa, it will help them.
Awe kazini itamsaidia.
Whether they're at work, it will help them.
Mzazi, kama kuna kitu unaweza kumsaidia mtoto wako nacho,
Parent, if there's anything you can do to help your child, this is it.
hii kazi atapata, masomo atapata,
Work they'll get. Education they'll get.
usiwe na wasiwasi, atafaulu.
Don't be worried about that. They'll succeed.
Si yako hapa, atapata kazi.
They're here, right? They'll get a job.
Ukitoka hapa saa hii unaweza kwenda pale ukapata kazi saa hii.
If you leave right here and just go across the street, you can get a job right now.
Usiwe na wasiwasi hapo.
So don't be scared there.
Lakini hakuna mtu atamfunza neno la Bwana.
But there's nobody else who will teach them the word of God.
Hawafunzi huko college hivyo, hawafunzi kazini, hawafunzi kwa games.
They don't teach this in college. They don't teach it at work. They don't teach this in the games.
Ni wewe tu.
It's only you.
Kwa hivyo homework ni sawasawa,
So the homework is fine.
lakini usifanye homework masaa 7
But don't do homework for 7 hours and the child is not hearing the word of God.
na mtoto asikii neno la Bwana. Afadhali apate 0 kwa homework,
It's better for them to get 0 on the homework, but they know that God loves them.
lakini ajue Mungu anampenda. Hii
The word.
sasa Yesu akawaambia, tulisoma hiyo Jumapili iliyopita. Yesu akawaambia mlango wa 30, mlango wa 22 tulisoma Jumapili iliyopita.
We read this last week, but in chapter 22, Matthew 22, Jesus told them this.
Mathayo aliwaambia hivi, 22 mstari wa 29.
Matthew chapter 22, verse 29.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Matthew chapter 22, verse 29. But Jesus answered them, "You are wrong because you know neither the scriptures nor the power of God."
Kwa nini nagombana na Amelia?
Why am I arguing with Amelia?
Kwa sababu sijui maandiko
Because I don't know the word or the scriptures.
wala neno la Mungu. Kwa sababu maandiko yananiambia
Because the scriptures tell me, love your wife.
mpende mkeo. Sio ati kama amepika ama kama hajapika.
Not that if they have cooked or not cooked, just love her.
Mpende tu. Hiyo tu.
That's it.
Hasa kwa nini nafanya hii vitu?
So why am I doing all these things?
Kwa sababu sijui neno la Mungu.
Because I don't know the word of God.
Ndipo Yesu akamwambia, ndipo Paulo akamwambia Timotheo.
And that's why Paul told Timothy,
Na hivyo naambia yeyote ambaye atasimama hapa kuhubiri
and that's what I'm telling anybody who will stand here to preach within this church,
katika hili kanisa, nataka nikusomee maandiko.
I want to read for you the word.
Usikuje hapa kutuambia hadithi zako,
I don't want you to come here and tell us your stories.
ama kwa sababu umekosana na mtu unakuja kumhubiri hapa.
Or because you've been wronged by somebody, you're coming to preach to them here.
Hiyo sio kazi ya hii madhabahu.
That's not the work of this altar.
Kazi ya madhabahu ni hii.
The work of this altar is
Timotheo wa pili
2 Timothy
mlango wa 4
chapter 4,
mstari wa 2.
verse 2.
Timotheo wa pili
2 Timothy
mlango wa 4
chapter 4,
mstari wa 2.
verse 2.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
2 Timothy chapter 4, verse 2. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, and exhort with complete patience and teaching.
Kwa nini?
Why?
Mstari wa 3.
Verse 3.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
For the time is coming when people will not endure sound teaching, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers to suit their own passions.
Ndugu, nisomee hiyo kwa Kinyarwanda, ni muhimu sana. Timotheo wa kabiri.
Kabiri chapter ya 4 mstari wa 3.
Mstari wa pili na watatu.
Ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye, uhane, uteshe, uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha, kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba abarya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo.
Abigisha bahuje bijari yabo.
Teachers to teach their own things.
So, kwa hivyo
So,
tunapojenga kanisa, nataka tujenge katika misingi ya Kristo.
as we build the church, I want us to build it upon the rock of Christ.
Kama nimekosana na huyu,
If I have wronged him,
siwezi kuja kuhubiri hapa hiyo maneno kuhusu yeye.
I can't come here and preach about the issues with him.
Hilo si neno la Mungu.
That's not the word of God.
Hii ni hasira yangu kwa yeye.
That's my anger towards him.
Neno la Mungu
The word of God.
ndio nataka lihubiriwe.
That's what I want to be preached.
Nikikuja hapa na hadithi zangu ambazo haziko hapa,
If I come here with my stories that are not in the word,
mwambie mchungaji hiyo si Biblia.
you should tell me, Pastor, that's not the Bible.
Lakini nikifunza neno la Bwana,
But if I teach the word of God and it hits you, it's the word of God.
nikikukwaruza, ni neno la Bwana, sio mimi.
It's not me.
Sasa wewe pambana na Mungu.
So you work it out with God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Neno la Bwana.
The word of God.
Kwa hivyo hili neno aliwaambia wakihubiri,
So he told them when they preach, listen.
msikize. Kama neno la Bwana mfanye.
If it's the word of God, do it.
Sasa lakini akawaambia, lakini tabia zao msizifate.
But then he told them, but their behavior, don't follow that.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu binadamu ana upungufu.
Because a human being has problems.
Na hawa watu walikuwa na shida.
And these people had problems.
Na sisi wakati huu tuko na shida.
And even us right now, we have problems.
Kwa hivyo tusome mfano, tusome katika Warumi 2:17
Let's read in Romans chapter 2, verse 17
hadi 24.
till 24.
Tutasoma kwa Kinyarwanda na Kiswahili kwa sababu nataka tuelewane vizuri,
We'll read in Kinyarwanda and Swahili and English because I want us to understand very well.
na Kiingereza pia. Sasa hawa watu walikuwa na shida gani?
What kind of issues did these people have?
Paulo sasa anatuelezea zaidi kidogo hawa watu walikuwa na shida gani?
So Paul tells us in more details what kind of issues these people had.
Mstari wa 17.
Verse 17.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kutegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukiongozi wa vipofu, mwanga wa walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundisha mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba wewe mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, Wamvunjia Mungu heshima na kuiasi Torati? Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Romans chapter 2, verse 17 to 24. But if you call yourself a Jew and rely on the law and boast in God, and know his will and approve what is excellent, because you are instructed from the law, and if you are sure that you yourself are a guide to the blind, a light to those who are in darkness, an instructor of the foolish, a teacher of children, having in the law the embodiment of knowledge and truth. You then who teach others, do you teach yourself? While you preach against stealing, do you steal? You who say that one must not commit adultery, do you commit adultery? You who abhor idols, do you rob temples? You who boast in the law, dishonor God by breaking the law. For as it is written, the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you.
Kinyarwanda.
Ngo ubwo witwa Umuyuda, ukiringira amategeko, ukirata Imana, ukamenya ibyo ushaka, ukarobanura iby'ingenzi kuko wigishijwe iby'amategeko, ukizigira yuko uri umurandasi w'impumyi n'umuco w'abari mu mwijima, n'umubwiriza w'abanyabwenge buke, n'umwigisha w'abana, kuko mu mategeko ufite icyitegererezo cy'ukuri n'ubwenge kibonerwa muri yo. Mbese wigisha abandi, ntiwigisha ko uhana kwiba nawe ukiba, ko uvuga ngo ntugasambane nawe usambana, ko wanga ibishushanyo bisengwa nawe ukanduza urusengero, ko wirata amategeko nawe ugayishisha Imana kuyacumura? Izina ry'Imana ritukwa mu bapagani ku bwanyu, nk'uko byanditswe. Amen.
Amen. Sasa kama wewe ni kiongozi
So if you're a leader
na unasimama mbele ya watu,
and you're standing in front of other people,
unayoyafunza
the things you're teaching, are you doing it?
unafanya, ama unafunza na huku nyuma kuna mambo mengine?
Or you're teaching, but then at the back there are a lot of other things.
Mstari wa mwisho unasema namna gani?
The last verse says what?
Jina la Bwana limetukanwa kwa ajili yenu.
The name of God is blasphemed because of you.
Hasa tunakuwa sasa
So we're growing,
na lazima tukue katika neno la Bwana.
and we have to be within the Word of God.
Hivi karibuni mwingine atasimama hapa,
Very soon somebody else will stand here.
atahubiri, ataongoza kwaya, atafanya ukalimani,
They'll preach, they'll direct the choir, they'll interpret, they'll pray, and we'll see you.
ataomba na tutakuona. Tunataka tukikuona hapa na tukuone kazini, wewe ni yule yule.
When we see you here, and we see you at work, you should be the same person.
Yaani watoto wakikuja kwako
If the kids come to your place,
hatuna shida,
we shouldn't have an issue,
kwa sababu tunajua Mungu amekuokoa.
because we know that God has saved you.
Ukiwa huko nje hatuna wasiwasi.
If you are outside, we don't have any worry.
Nikikwambia enda uchukua fulani anatakana kuja kazini,
If I tell you go pick up so-and-so, they need to go to work, I don't have any issues,
sina wasiwasi, kwa sababu umeokoka na yale unasema ndio unafanya.
because you're saved. And what you say is what you do.
Yaani nikisimama hapa nikisema mpende wake zenu,
If I stand here and I say love your wives,
lazima nijitahidi na mimi nifanye hivyo.
I have to also put forth effort and do the same thing.
Saa zingine lakini najaribu.
Sometimes, but I try.
Kama umeoa unajua,
If you're married, you know.
saa zingine mnanuniana.
Sometimes you're mad at each other.
But then you hear that God saying, go back. You say, I'm not going. Oh, Mungu anasema nenda, anasema mimi sitaki kwenda.
And God says, go, but you're saying, I don't want to go.
Yeye akuje.
She should come.
Lakini lazima utaenda.
But it's a must that you must go.
Sasa wakituona, Yesu anasema, alisema mpendane
So as they see, as Jesus told them,
ndio wajue
so that they know You are mine.
nyinyi ni wangu. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi kwa sababu ya wakati tutaenda huko, lakini katika Marko nataka niwaambie kwa nini Yesu anawaambia mambo haya. Tusome tu kidogo. Fungua Marko 7.
There are a lot of things, but due to time we won't go there, but I want you to see something in Mark chapter 7. So let's go to Mark 7.
Walikuwa wanafunza tu mambo yao.
They were just teaching their own thing.
Badala ya kufunza neno la Bwana,
Instead of teaching the word of God,
walikuwa wanafunza sheria zao.
they were teaching their own laws.
Sasa Marko 7 tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na Kinyarwanda.
So Mark chapter 7, we'll read in Kiswahili, Kinyarwanda, and English
Mstari wa 5 hadi 13.
from verse 5 to 13.
Biblia inasema hivi: basi wale Mafarisayo waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi katika kuyafata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wanaibudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpata kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye na mamaye kufa na afe. Bali nyinyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye ni korbani, yaani wakfu, kitu changu chote chochote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baadhi ya hao kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mpokeayo. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawa sawa na hayo.
Mark chapter 7 from verse 5 to 13. And the Pharisees and the scribes asked him, "Why do your disciples not walk according to the tradition of the elders, but eat with defiled hands?" And he said to them, Well did Isaiah prophesy of you hypocrites, as it is written, 'This people honors me with their lips, but their heart is far from me. In vain do they worship me, teaching as doctrines the commandments of men.' You leave the commandment of God and hold to the tradition of men." And he said to them, "You have a fine way of rejecting the commandment of God in order to establish your tradition. For Moses said, 'Honor your father and your mother, and whoever reviles father or mother must surely die.' But you say, if a man tells his father or his mother, 'Whatever you would have gained from me is Corban, that is given to God,' then you no longer permit him to do anything for his father or mother, thus making void the word of God by your tradition that you have handed down. And many such things you do."
Haya, Kinyarwanda mpaka kutoka mstari wa 7 hadi 13, ndio.
Bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Itegeko ry'Imana murirekera gukomeza imigenzo y'abantu. Kandi ati musuzugura neza itegeko ry'Imana ngo muziririze imigenzo yanyu. Kuko Mose yavuze ati wubahe so na nyoko, kandi ati uzatuka se cyangwa nyina bamwice. Nyamara mwebweho muravuga muti umuntu nabwira se cyangwa nyina ati icyo najyaga kugufashisha ni korubani, bisobanurwa ngo ituro ry'Imana, muba mutakimukundiye kugifashisha se cyangwa nyina. Nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayemo akarande, kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Amen.
Amen.
Yaani msinziriza, mnafanya vitu vyenu,
Kuziririza.
kuziriza, mikokoto, mambo yenu,
You're doing your own things,
sio neno la Bwana.
not the word of God.
Yaani walikuwa wameanza kufunza tu vitu vyao,
They had just begun teaching their own things,
na walikuwa wameikazana.
and they had held fast to it.
Walikuwa wanachukua torati kidogo wanaweka ndani, alafu wanaongeza vitu vingine.
They used to take the Torah, but then add a lot of other things.
Na tunafanya hivyo sana sasa hivi.
And we do that a lot.
Unaweza pata mtu anaishi maisha machafu,
You can find somebody living a very dirty life, but they tell you,
lakini nakwambia mimi sikuli nguruwe.
but I don't eat pigs.
Sasa kuna haja gani?
So what's the use?
Kama ukuli nguruwe ni unaharibu watoto wa watu.
If you don't eat, but you mess up people's kids, isn't it better for you to just eat the pork?
Si afadhali ukule tu nguruwe? Tunaelewana?
Are we understanding each other?
Lakini akisimama akupata na kula nguruwe, usikule nguruwe, hiyo Biblia inakataa hiyo.
But if they stand and they find you eating pork, they'll say, don't eat pork. The Bible says to not eat pork.
La wewe umetoka wapi?
Where have you come from?
Kwa nyumba ya mtu.
Coming from somebody else's house, ruining that person's house.
Umeharibu nyumba ya mtu. Kuna vitu tunashikilia
There are things we hold fast to
ambavyo havina chochote,
that have no meaning.
lakini ukweli wa neno la Bwana
But the truth of the Word of God,
tunakataa.
we refuse.
Utapata mtu amekazana, amekazana, anasema usitengeneze nywele, hiyo ni dhambi.
You'll find somebody has held fast so much to that you should not make hair. That's a sin.
Lakini ukimwangalia hana upendo wa Kristo.
But if you look at them, they don't have the love of Christ.
Yesu anatupatia mifano ya watu wanafanya nini.
Jesus gave us an example of what these people do.
Nitataja tu.
I'll just speak to it.
Alisema wanapanua hirizi zao.
The hems of their clothes,
Sasa walikuwa wanachukua maandiko manne, maandiko ya Biblia nne.
they used to take four scriptures from the Word of God,
Wanaiandika pamoja.
and they would write it together.
Ilikuwa nne.
There were four of them.
Ilikuwa inatoka katika Kutoka 13, Kumbukumbu, vilikuwa vifungu vinne ndiko navyo hapa ambao wangeviandika
There were four scriptures that they would write. It came from Exodus 13, Deuteronomy chapter 6, and they would walk with them.
alafu wanatembea nazo, lakini walizifanya kuonekana kabisa watu wawaone.
But they were doing it so as a show, so people could see them.
Ni kama nibebe Biblia kwenda nayo lakini siishi.
It's like if I carry the Bible and go with it, but I don't live.
Ama bumper sticker, God is wonderful.
Or a car bumper sticker that says, God is wonderful.
Lakini ukiniona nikiendesha hiyo God is wonderful,
But if you see me driving that God is wonderful,
nagonga watu na warusha huku, niko kwa njia, God is wonderful.
I'm hitting people left and right, but I'm on the road. God is wonderful.
Tabia zangu kwa njia ni mbaya, lakini huko nyuma soma, I am a believer.
My behavior on the road is awful, but read at the back. I am a believer.
Really?
Really?
Sasa kitu kingine walikuwa wanafanya,
So, other things that they did, they had been told by God
walikuwa wameambiwa na Mungu kwamba wakiwa na nguo
that if they have clothes,
watengeneze hem namna hivi
they should create a hem like that
ili wawe tofauti na mataifa mengine.
so that they can be different from other nations.
Hiyo ni maagizo walikuwa wamepewa.
That's the command that they had been given.
Lakini sasa Wafarisayo walikuwa wanasema wanafanya hiyo hem inakuwa kubwa
But the Pharisees, they used to make their hem really big so that it can look different.
ili ionekane tofauti. Yesu anataja mambo hayo katika ambayo tumesoma.
Jesus is talking about that in what we've just read.
Alafu akasema wanapenda kuitwa Rabi, Rabi.
And then he said, they love to be called Rabbi, Rabbi.
Wakienda mahali sokoni, nataka watu waheshimu.
When they go somewhere in the market, they want people to respect them.
Walikuwa wanalazimisha watu kufanya hivyo.
They were forcing people to do that, to be respected.
Mheshimiwa Reverend nani nani Charles Kenya. I don't know. Yaani nataka majina yangu yote yatajwe.
I want all my names to be said.
Na waseme kama watu wanasikia, usiseme kama tuko peke yako. Useme kwa sokoni ndio watu wajue ni mimi.
And I don't want you to just say it when it's just the two of us. I want you to say it in the marketplace where everybody can hear that it's me.
Na nikisimama, nyote msimame mshangilie.
And when I stand up, you better stand up and clap for me.
Yesu anasema mnapenda viti katika sherehe na katika masinagogi.
Jesus says you like the high seats in feasts and in the synagogues.
Akamwambia msifanye hivyo.
He's telling them, don't do that.
Sasa tukomee hapa hivi.
So let's stop here.
Sasa Yesu akamwambia, nyinyi wanafunzi wangu, kuna mambo nataka niwaambie.
So Jesus told them, you, my disciples, there are some things I want to tell you.
Jambo la kwanza, msiitwe Bwana ama mwalimu ama msiwekwe juu.
The first thing, don't be called rabbi or teacher.
Kuna mwalimu mmoja wa haki,
Don't put yourself high. There's one true teacher
yeye ni Kristo.
who is Christ.
Anamaanisha nini?
What does he mean?
Mimi ni mwanafunzi wa Kristo.
I am a student of Christ.
Ninafunza kile Kristo anataka nifunze.
I'm teaching what Christ wants me to teach.
Nikijifanya mwalimu,
If I make myself a teacher, I will start teaching my own things.
ninaanza kufunza mambo yangu. Alisema usifanye hivyo.
He's saying, don't do that.
Jambo lingine akasema, msijifanye kuitwa baba.
The other thing he told them, don't make other people call you father.
Hasemi kwamba sisi tusiite baba baba.
He's not saying for us not to call our father father.
Anaweka ile baba ya roho, Mungu, Mungu wetu,
He's putting God the Father,
kwamba Mungu ndio baba halisi yetu kiroho.
that God the Father is our spiritual father.
There's no other, hakuna baba mwingine wa kiroho.
There's no other spiritual father.
Akasema hivi, kwa sababu
He said this, because
ukijiweka juu
if you lift yourself high, you will be humbled.
utaporomoshwa, na ukijiweka chini nitakuinua.
If you humble yourself, you will be exalted.
Akasema kama we ni kiongozi,
He said, if you're a leader, serve other people.
uwatumikie watu, sio ati watu wakutumikie,
Not that other people should serve you.
uwatumikie watu.
Serve others.
Kama kuna shida,
If there's an issue, if it's possible, go and serve them.
ikiwezekana nenda pale hudumia. Kama kuna mahitaji, ikiwezekana enda pale saidia.
If there's a need, if it's possible, go and help.
Huo ndio utumishi.
That's servitude.
Tusome andiko la mwisho
Let's read the last scripture
kwa sababu ya muda.
because of time.
Tutasoma Petro wa kwanza mlango wa 5
1 Peter chapter 5,
mstari wa 5. Sijui kama ni ya kwanza ama ya pili.
verse 5.
Acha nihakikishe. Ndiyo, Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5.
1 Peter chapter 5, verse 5.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
1 Peter chapter 5, verse 5. Likewise, you who are younger, be subject to the elders. Clothe yourselves, all of you, with humility toward one another. For God opposes the proud, but gives grace to the humble.
Ningependa kukuita leo
I would like to call you today
ujitolee kwa Mungu,
to give of yourself to God, to be used of God.
kumtumikia Mungu. Sijui Mungu anataka umfanyie nini.
I don't know what God wants you to do for him.
Si mambo ya cheo ama nini,
It's not about positions, but I just want you to be used of God.
lakini nataka tu umtumikie Mungu. Umpende tu.
Love him.
Sema Mungu, niko hapa, nataka nifanye nini?
Tell him, God, I'm here. What would you like for me to do?
Katika kitabu cha Yohana 13,
Within the book of John chapter 13,
Yesu aliosha miguu ya wanafunzi wake.
Jesus washed his disciples' feet,
Akawaambia, nimefanya hivi
and he told them, I have done this
kuwaonyesha mfano ili mfanye hivyo.
to give you an example so that you could do that.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Yaani tukimwimbia
When we sing for him, it's for him.
ni yeye. Ukichukua broom ukianza kusafisha hapa
If you take a broom and begin to clean here, it's for him.
ni yeye. Ukifika mapema ukipanga viti
If you arrive early and set up the seats, it's for him.
ni yeye. Ukikuja hapa kuimba
When you come here and sing, it's for him.
ni yeye. Ukipata nafasi ya kuhubiri hapa
If you have an opportunity to preach here, it's for him.
ni yeye.
Tutumikiane sisi kwa sisi.
Let's serve each other.
Felix, nikiita Felix saa 6 za usiku na anaweza kunisaidia, akuja nisaidie.
If I call Mr. Felix at midnight and for him to help me and he's able to help me, and he comes.
Nikiita Roger nikimwambia Roger pitia kwa fulani uniletee kitu fulani, kama anaweza anisaidie.
If I call Roger and ask him to pass by somebody's house and give me something, if he's able, he should go do it.
Nikiita Olivia nikisema nimekwama njiani, nisaidie,
If I call Olivia and tell her I'm stuck on the road, help me.
akiweza kunisaidia anisaidie.
If she's able to, then she should help me.
Tuhudumiane.
Let's serve each other.
Hiyo ndio maana ya upendo.
That's the meaning of love.
Hiyo ndio maana ya Ukristo.
That's the meaning of Christianity.
Hiyo ndio tofauti katikati yetu na dunia.
That's the difference between us and the world.
Na kusaidia si kwa sababu unataka kitu kutoka kwako,
I'm helping you not because I want something from you.
lakini kwa sababu nampenda Kristo.
I'm doing it because I love Christ.
Na kwa sababu nampenda Kristo na kupenda wewe.
And because I love Christ, I love you.
Kwa hivyo tuhudumiane, tusaidianane.
So let's serve each other. Let's help each other.
Yesu alisema tuwe kama ndugu.
Jesus said, let us be like brothers.
Tusimame.
Let's stand up.
Vijana, ningependa msimame mkuje hapa mtuimbie kama ndugu Mark anakuja kufunga.
The youth, I'd like for you to come up and sing for us as Mr. Mark comes and closes us up.